Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Siku chache ambazo zimepita niliona kuna clip ambayo ilikuwa ikisambaa mtandaoni ikikuonesha wewe Aunty Lulu kwamba umefanyiwa mambo ambayo sio mazuri, yani kama kuna watu ambao walikufuata na kutaka kushambulia hasa kwenye mambo ambayo unayafanya kwamba wewe ni shabiki wa Harmonize. Hii vipi, tuelezee kidogo na ilikuwa kwaje?
Kwanza sio mimi peke yangu niliyefanyiwa hivyo. Nakumbuka kuna mshikaji, siwezi mtaja jina, alikuwa anampenda sana Harmonize na alikuwa anamsupport sana Harmonize, lakini ghafla akawa amepunguza vile vitu. Akiulizwa nini, akaja akaongea baadhi ya watu wa hizi page za umbea ambao hawana online TV. Akawa ameongea kwamba mimi nawindwa, nimefanywa hivi na hivi, nimetishiwa, lakini huyo hakumzuru. Sio, umenielewa? Ila mimi ndo kama unavyoona ili kovu ndo lilochomwa kisu hapa, kama hivi bado halijapona, kuna muda linavimba, kuna muda linapoa, linafanya nini? Kidonda chake chenyewe nitakuonyesha picha au kwenye Insta yangu utakiona. Mshabiki kama mshabiki hawezi kupata nguvu ya kuchukua gari lake awashe mafuta akuchukue akupeleke huko akafanya hilo tukio.
Labda tufahamu ilikuwa ni maeneo gani ambapo watu walikufuata na kukufanyia tukio kama hili?
Ilikuwa Mlimani City, karibu na Mlimani City. Ila nilifuatwa hapa tukaenda kuzuliana huko Mlimani City. Yaani kabla hiyo tukio ishatokea, yaani ni mtu ambaye kaniwinda muda mrefu. Kwa sababu baada ya kipindi kile kutoka Mlimani City, tuseme nimeanza kuwindwa tokea siku ile, siku ya Palm Village kwenye ile show ya Harmonize alivyotoka Marekani, alivyofanya Age School. Kuna mambo nikawa naona sielewi elewi, lakini nikaa nimeyavuka. Ile siku nakumbuka sasa ni mwezi unaisha, ile kovu linaenda kama mwezi. Ilikopo kuna mtu alikuja hapa mchana, akaniambia, "Oh, napenda unavyokopa unajitoa kujishabikia, kumshabikia Harmonize, una mapenzi ya kweli, sijui nini na nini, mwenyewe timu Harmonize, nampenda sana Harmonize. Hata namba yake ninayo." Akanionyesha. Namba ya Harmonize mimi naijua mwishoni 33. Nikamwambia ndio, ndio hii hapa. Yaani ninavyoongea naye hadi jana mtu kanipigia simu ananiambia, "Oh, naomba," ananitega, "naomba namba ya Harmonize, kuna mtu kaniagiza." Nikamwambia kama nani? Siwezi kukutajia si nani, nikamwambia siwezi kutoa namba ya mtu. Kwa hiyo watu ambao wanafanya nini? Wanafuatilia hicho kitu. Kwa hiyo alinifuata, tukaongea ongea hapa, akaonekana kama ni mtu ambaye anampenda sana Harmonize. Sana. Na mtu mpaka unaona mtu ana namba ya Harmonize kweli kuna kitu, kwa sababu namba ya Harmonize sio nyanya kwamba kila mtu anakuwa nayo. Unaona hapa kweli pana kitu. Kweli akaondoka siku ya mchana, jioni akaja tena, hujafunga, akajifanya kama anapita. Hujafunga? Nikamwambia mimi hapa sijui kufanya chochote kile cha saluni, yaani nimefungua kama kijiwe tu, nikikosa kazi na kuja kushinda hapa. Kwa hiyo unafanyaje? Nikamwambia mimi nipo, basi tutoke hata tukanywe juisi. Nikamwambia sawa, ngoja kwanza nifunge. Kaniambia sawa, nikaegesha hapo, nikamwomba mtu aniangalizie kwa muda kwa sababu wasichana wangu walikuwa hawapo. Au tukaondoka, yuko peke yake kwenye gari. Tumepanda tunaongea hivyo kuhusu ushabiki. Kaambia kuja kwa mshikaji nimpitie nimchukue hapo ile njia karibia kuendea Cutting Master. Kuna mshikaji wangu hapo nimchukue, akamchukua akaingia. Sio mshikaji wake kama amekaa nyuma. Mimi niko mbele, kiti cha pembeni cha dereva, huyo alikuja kunichukua hapa yupo pembeni. Tumekaribia lile eneo, akaanza sasa kubadilisha story. Hivi ila anakuuliza kirafiki. Hivi anti, ulipata ujasiri gani, nani aliyokutuma kwenda pale Mlima City ukafanye fujo? Nikamwambia sikutumwa na mtu. Au kulipwa pesa? Sikulipwa. Harmonize anakulipaga shilingi ngapi? Nikamwambia kwa nini anilipe? Nafanya kazi gani? Ni msanii wake? Si mshabiki wake unaongelea sio cha? Nikamwambia mimi sio chawa. Sio chawa nani? Wa Harmonize. Sio chawa, sio nini. Tuenda kwenye story baadaye akaanza hivi. Unajua sasa yule mshikaji wake akasema mbona mlemba huyo demu, akaanza kutukana mshikaji wake wa nyuma. Si umeelewa? Mbona mlemba huyo demu sio na nini? Mwambie kwamba watoto waliweka hela pale, wametia hela aenda kufanya fujo kwamba yeye bingwa au nani? Sio ni nani na nini? Mimi nikamwambia wewe fujo unaijua? Nikasa sijajua kama najua baba mtu anaongea ile nomo hajaja kufanya kitu kibaya. Wewe fujo unaijua? Ushaona mtu akifanya fujo? Nilikuja pale kwamba nikaingia mabandi ndindi nikashika watu nikawapiga nikafanya nini? Nilikuja na bango langu nilimlenga Diamond. Nilimlenga nani? Si nilimlenga Chibaba. Nilivyomkosa Chibaba niligenda pale.
Si niliondoka? Sasa wewe ulivyokuja kufanya pale kuja kutafuta kike. Sasa kwamba tutoe kike nataka tukupe cover ambayo itakufanya kwenye maisha yako ukiliona unaacha kufuatilia na vitu ambavyo sio size yako. Mimi nikajua mtu ana yuko kawaida labda ananichekecha, lakini tayari nikaa nimeingiwa na woga kwa sababu kwanza nipo kwenye gari, alafu sijui watu wamejipanga vipi. Sio, umenielewa? Na hilo kovu anakupa kovu la aina gani? Mara nikashangaa kioo upande huu hapa. Nimepigwa na kioo. Ndio maana hichi kidonda kilivyo kibichi kwa kimechimba sana ndani mpaka nyama inaonekana. Na picha yake. Kwa mimi ile kukuta kisu kimeingia hivi. Alivyokuja kukitoa, mimi sasa nikaa naugulia tena hapa, lakini kwa muda nilikuwa sisikii maumivu. Unajua siku zote kidonda kikubwa huwezi kusikia maumivu. Nikaa sisikii maumivu, mimi naumia huko ambako sijanile, ila huko naumia kuziona zile damu, afu na nikawa na hofu kwamba sasa ameanza na hapa, ananichoma wapi? Umeelewa? Akaniambia sasa shuka basi usepe. Ila teke unapofanya vitu vyako usimhusishe Diamond, usije ufanye chochote kile. Shabiki wako shabikia, cheza na kucheza, ile usicheze na Wasafi. Basi mimi ndo nikawa nimeondoka. Nikashuka pale, nikopata sijatoka na hela. Chukua Bolt mpaka hapa, nikafungua humu, nikachukua hela nauli. Nimekaa pale nikakutana na Shamini. Huyo Amini msanii wa kuimba. Kaniambia umefanya nini hapa? Nikabidi nidanganye kwamba hapa ni ajali. Amini akawa amechukua simu yake, nikamwambia ni shoot kama kumbukumbu. Shoot, nikaenda pale hospitali nikachoma tetenasi, nikakifunga. Basi kila mtu aliyeniuliza nimwambie ni ajali. Angela aliniuliza nikamwambia ni ajali. Kila mtu aliniambia ni ajali. Mpaka siku ambapo, kwa sababu huwezi kukurupuka kutoa maamuzi kwamba ni hivi. Lazima kuna vitu vingine ukae chini ujifikirie. Ndio maana nimekaa sikupost kitu chochote kuhusu Konde Gang, sikufanya chochote mpaka siku ambayo mimi nikaona sasa hapa naweza sasa kuweka wazi hichi kitu ili siku nyingine kisinipate kitu kibaya zaidi. Sababu ina imani wakiona hizi interview hata wenyewe watakuwa wanaogopa huyu mtu kama ameshaweka wazi, akipata tatizo utajua ni sisi. Lakini wanachofanya wanakosea, ushabiki sio vita.
Pole sana.
Unavoniumiza mimi haujui na watu wangapi ambao wananitegemea, si umenielewa? Au unavokaa ndani naumwa haujui nani ambaye anazulika. Alafu sikufanya kitu ambacho kinaweza kumzuru mtu. Ya kwanza.
Pole sana. Bwana mtazamaji, ni kwamba huyu ni shabiki wa mwanamuziki Harmonize ambaye siku chache ambazo zimepita kuna tukio ambalo kidogo limemkuta, tukio ambalo watu wengi waliweza kulizungumzia kwa namna moja ama nyingine. Ni kwamba kama alipigwa na kitu ambacho kinasadikika kwamba kinasadikika kuwa na ncha kali, ameweza kuonesha alama hapo mkononi kwamba kuna jamaa ambaye sio alimbeba kwenye gari, alimfuata hapa, wakaenda sehemu mwisho wa siku, lakini mambo yakabadilika huko mbele. Kwa hiyo ameweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusu tukio hilo ambalo limemkuta. Na vipi sasa baada ya kupata tukio hili sasa utaendelea kumshabikia Harmonize ama utaacha kabisa kushabikia wanamuziki ama wasanii?
Yaani mimi kuacha kumshabikia Harmonize hiyo ni historia. Labda siku ambayo ataitoa roho yangu. Ila kama serikali ingeweza kusikia hii clip au hii interview, ingeweza kucontrol wasanii kwamba wewe na utimu lakini wasifike level mbaya. Kwa sababu kama mimi tu mtu ambaye nashabikia Konde Gang, nipo karibu na Konde Gang, nachomwa kisu, basi it means kwamba wanaweza wenyewe wakauana. Sasa muziki hauwezi ukawa vita. Kwa nini wasanii wanaotoka kwa Diamond wanafeli ukiachana na Harmonize? Kwa nini wasanii wanaotoka kwenye lebo nyingine hawafeli? Wakilakili wametoka kwa nani? Kwa Alikiba hawafeli. Unavomsaidia mtu kitu kuna mawili, akushukuru asikushukuru. Haja kushukuru, nenda na zako, penda kuona mafanikio ya mtu uliomsaidia, kwa sababu historia itakayojengwa ni picha nzuri ni kwako. Diamond alimsaidia Harmonize, Harmonize kawa star. Lakini haitakuja kuwa picha nzuri kwamba upende mafanikio ya mtu mwingine.
Sawa, pole sana Aunty Lulu kwa tukio hilo ambalo limekukuta.
Asante, lakini naomba tuishie hapa kwa sababu siko poa.
Shukuru sana.
Asante.
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.